Alright, welcome again to another tutorial of the topic complex numbers. In this tutorial, we are going to study about the argument of a complex number. So this diagram down here is what we call the Argand diagram. So in the previous tutorial, we studied how to represent a complex number z on the Argand diagram. So this point here, this point is the complex number z, which is given by x plus iy. So now the angle that is formed by the radius vector OP, let's say this point, let's also call this point P. So the angle formed by this line here and the positive x-axis, this angle here is what we call the argument of the complex number z. The argument of the complex number z it is abbreviated as argument, I mean it's abbreviated as ARG brackets z. So you can see that this shape here that is formed is a right angle triangle. So the tangent now of this angle we are talking about here, the argument here, is just going to be equal to the opposite of the right angle triangle, which is the distance y. The distance is y because the point z is at y in the imaginary axis, over the adjacent of the right angle triangle, which is the distance x. So the point z is at x on the real axis. So this means that the argument of the complex number z is equal to tan inverse of y over x. And this now is the formula of determining the argument of a complex number z, given that z is equal to x plus iy. Kwa hiyo hii ndo formula. Now let us say that theta is the argument of z. So hapa kwenye argument tunatumia theta, angle theta. Kwa hiyo argument of z ni sawa na nini? Na theta. Hapa nasema theta is measured in radians. You can see that if I move anti-clockwise hivi, nizunguke mpaka nirudi hapa 360 degrees, na kuwa narudi kwenye the same line. Kwa hiyo the argument of z sasa kumbe is also equal to theta plus 2 pi. Sasa nimezunguka mara moja, nikizunguka in the second rotation, argument of z itakuwa ni theta plus 4 pi. So hii theta, theta plus 2 pi, theta plus 4 pi yote ni majibu ya argument of z. Nikizunguka sasa huku, hii mara kwanza nilikuwa nazunguka anti-clockwise, mara ya pili sasa nikizunguka clockwise, maanake argument of z kumbe ni sasa na theta minus 2 pi. Nizunguke mpaka nirudi hapo minus. Nikizunguka mara mbili anti-clockwise maana ni theta minus 4 pi. So kumbe the value sasa, the argument of z kumbe ni sasa na theta jumlisha 2 pi n, where n is any integer. Hivi. Yeah. So n can be any integer. Kwa hiyo argument kumbe ni hii. Tuko hapo eh? Yeah. Kwa hiyo this is more appropriate kwa sababu hata ukitafuta ile tan inverse ya y over x haina maana inajibu moja, itakuwa na majibu mengi. Kwa hiyo inaweza ikawa ni theta au inaweza ikawa ni theta plus 2 pi na kuendelea, sawa? Yeah, kwa hiyo hii ndo appropriate answer. Now you see it says that the argument ya z1 times z2, z1 and z2 are complex numbers. Ni sawa na argument ya z1 jumlisha argument ya z2. So let's prove this one. Anasema hii ni a fact. So let's say let z1 iwe ni hii complex number a plus bi. So tumetoka kuona sasa hivi kwamba argument ya z1 Itakuwa tu ni tan inverse ya y over x. Y yetu sasa hivi ni b, x yetu ni a, kwa sababu sio tena x plus iy bali ni a plus bi. Yeah, sasa z2 tuseme yenyewe ni c plus di. Kwa hiyo argument ya z2 itakuwa ni sawasawa na tan inverse ya d over c. So nikichukua z1 times z2, I'm going to get AC minus BD jumlisha this one is going to be AD plus BC I. So hii ndo Z1 times Z2, ukizidisha hapa haraka haraka, A times C, A times DI, hivyo sawa. Kwa hiyo sasa argument ya Z1 Z2 yenyewe itakuwa ni sawa na tan inverse ya y yetu sasa hivi ni AD plus BC over x yetu ni hii huku AC minus BD. Sasa anachosema ni kwamba this one argument of Z1 Z2 ni sasa na uchukue argument of Z1 plus Z2. So we have to prove kwamba tan inverse ya huyu ni AD ni nini? Yes, AD jumlisha BC over AC minus BD. Hii ndo argument ya Z1 times Z2 inabidi iwe sawasawa na argument ya Z1 ambayo ni tan inverse ya B over A jumlisha argument ya Z2 ambayo ni tan inverse ya nini? Ya D over C. So unaweza ukadhani kama mbona tumekwama hivi, lakini no. Hebu apply tangent both side. Fanya tan ya huku, fanya tan ya huku, si ndio? Okay, tangent ya tan inverse upande huu tutabaki tuna AD jumlisha BC over AC minus BD. Itakuwa sasa upande huu ndo mtiti. Upande huu sasa nenda kwenye concept ya compound angles. Tunajua kwamba tan of A plus B ni sawa na tan of A jumlisha tan of B, alafu itakuwa ni 1 minus tan of A tan of B. So kwa upande wetu pale A ilikuwa ndo tan inverse ya nini? Ya B over A, alafu B ilikuwa ni tan inverse ya nini? Ya D over C. Kwa hiyo tuende sasa tutumie hii formula hapa upande ule wa kushoto. Tumie hii formula. Kwa hiyo upande huu itakuwa ni tan A jumlisha tan B over 1 minus tan A tan B. So kama kawaida tan ya tan inverse ni hiyo namba hapo. Kwa hiyo utaona kwamba inakuwa ni AD plus BC over AC minus BD itakuwa ni sawa na hapa tunakuwa na B over A jumlisha D over C over 1 minus B over A zidisha na nini? D over C. So you can see huku juu LCM ni AC, tunabaki na AB plus no, sio AB, samani. AC divided by A unabaki na C, kwa hiyo inakuwa ni BC jumlisha hapa ndo inakuwa ni AD.
Yote over huku chini pia LCM ni AC, AC times 1 ni AC minus huyo nani? BD. So you can see huyo na huyo anakufa. Kwa hiyo tunabaki na BC plus AD, eh? BC plus AD over AC minus BD. Lakini BC plus AD pia unaweza ukaandika AD plus BC. Kwa hiyo tuandike AD plus BC, eh? Kwa hiyo ni sawa na AD plus BC. So you can see hii na hii inafanana, eh? Kwa hiyo hence nini? Hence proved. Kwa hiyo ni kweli kwamba argument ya Z1 times Z2 ni sawa na uchukue argument ya Z1 peke yake jumlisha argument ya Z2. So Z1 and Z2 are complex numbers. This one is another one. Anasema argument ya Z1 over Z2 ni sawa na uchukue argument ya Z1 minus argument ya Z2. So kama kawaida, let's say Z1 ni huyu A plus BI. Kwa hiyo argument ya Z1 ni tan inverse ya B over A kama kawaida. And then tuseme Z2 sasa ni huyu tunasema C plus DI. Kwa hiyo argument ya Z2 ni huyu hapa tan inverse ya D over C. Kwa hiyo sasa Z1 over Z2 maanake uchukue huyu A plus BI ambaye ndo Z1 yetu over C plus DI ambaye ndio Z2 yetu. So tulisema kama hizi una multiply na conjugate of the denominator juu na chini ili kusimplify. So you will see that Z1 over Z2 itakuwa ni sawa na, nikizidisha haraka haraka hapo ni AC jumlisha BD over C square plus D squared, alafu jumlisha sasa BC minus AD I over C square plus D squared hivyo. Kwa hiyo argument ya huyu Z1 Z2, argument ya Z1 over Z2 itakuwa ni sawa na tan inverse. So y yetu ni huyu huku BC minus AD over C square plus D squared, yote chini ya x yetu ni huyu huku AC plus BD over C square plus D squared hivyo, eh. Lakini you can see C square plus D square zinakufa hivi, eh, si ndio? Kwa hiyo inabaki ni BC minus AD over AC plus BD. Kwa hiyo tuiandike hiyo. Kwa hiyo ni BC minus AD over AC plus BD. Hii ndo argument ya Z1 Z2, eh. Sasa we have to prove kwamba huyu ni sawa uchukue argument ya huyu minus argument ya huyu. Let's do that one, eh. Kwa hiyo we have to show that tan inverse ya BC minus AD over BD plus AD, au tuandike AD, I mean AC plus BD. I say AC plus BD, eh. Itakuwa ni sawa na tan inverse. Tuache ka nafasi kidogo, eh, kwa sababu you know what I'll do, eh. Tan inverse ya B over A minus sasa hivi tan inverse ya nini? Ya D over C. So we have to prove this is true, eh? So you have to apply tan huku na huku kama kawaida. So tan tan inverse huku tutabaki tu na BC minus AD over AC plus BD. Hapa sasa inabidi tutumie compound angle. Unajua kwamba tan ya A minus B ni sawa na tan A minus tan B over 1 plus tan A tan B.
Yes, so a yetu ni tan inverse ya b over a. Kwa hiyo tan ya a maana ni sawa na b over a, si ndio? Halafu b yetu ilikuwa ni tan inverse ya d over c. Kwa hiyo tan of b ni sawa na nini? Na d over c. Kwa hiyo kwetu pale tutaweka b over a minus d over c chini ya 1 plus b over a times d over c. Kwa hiyo hii sasa tumeona itakuwa ni b over a, maana ndo tan a minus d over c, this is tan b over 1 jumlisha tan a times tan b. Kwa hiyo hii hapa nikitafuta LCM, twende taratibu again, hapa itakuwa ngapi? Itakuwa ni BC minus AD. Alafu na huku chini nikitafuta LCM itakuwa ni AC plus BD. So you can see hilo anakufa, tunabaki na BC minus AD over AC plus BD. You can see huyu na huyu anafanana. Kwa hiyo tutasema nini? Hence proved. So it is true kwamba the argument ya Z1 over Z2 ni sawa tuna uchukue argument ya Z1 minus na argument ya Z2. Yes, so another one ni hii, nyingine ni hii. So let us prove it. Hii inasema, kwanza nisome. Inasema argument of z conjugate ni sawa na negative argument of z. So let's prove it. Let's say z iwe ni a plus bi. Kwa hiyo manake argument ya z ni sawa na tan inverse ya b over a. Hii sasa manake ni kwamba tan ya hii argument ya z ni sawa na nini? Na b over a. So z conjugate sasa is another one. Z conjugate itakuwa ni sawa na a minus bi. Tumesoma in the previous tutorial jinsi ya kutafuta conjugate of a complex number. Kwa hiyo argument ya z conjugate itakuwa ni tan inverse ya negative b over a. So hii maana yake sasa kwamba tan ya argument ya z conjugate ni sawa na negative b over a. Kwa hiyo hii sasa nikigawanya na negative both side napata negative tan ya argument ya z conjugate ni sawa na b over a, si ndio? Lakini b over a ni sawa na huyu. Kwa hiyo badala ya b over a hapa futa b over a, weka nini? Weka tan ya argument of z. Sasa kwenye trig, acha niandike huku juu kwa sababu sitaki kufuta hii karatasi. Kwenye trig tulisema tan ya negative theta ni sawa na negative tan of what? Of theta. Kwa hiyo hii negative tan ya argument of z conjugate ni sawa na tan ya negative argument ya z conjugate. Sasa hii negative inaweza kaingiza ndani, si ikuwa ndani imekuja nje. Kwa hiyo hii itakuwa ni sawa na tan ya argument ya z. So hapo unaweza kuondoa tu tan na tan, you get negative argument ya z conjugate ni sawa na argument ya nini? Ya z. Ambayo sasa hii ukisimplify further, ukidivide by negative both side, itakuwa ni argument ya z conjugate ni sawa na, huku nikidivide by negative inakuwa ni negative ya argument ya z, ambayo ndo hii huku, si ndio? Kwa hiyo ndo hii. So nilikuwa sitaki kufuta karatasi hapo, I'm sorry. Let me say hence what? Hence proved. So kama umefuatilia vizuri umeelewa. So this is another one. Now let us solve some questions. Hii example 1 anasema find the argument of z ni So z umepewa ni negative 1 plus I. So you can see our x is negative 1, our y is positive 1. Kwa hiyo argument of z, x na y nimepata kwa kufananisha huyo na huyu, eh? Si ndio eh? Ehe, kwa hiyo argument itakuwa ni tan inverse ya y, so hii ni I times 1, ndio maana nikasema y ni 1 over x, x ni negative 1. Kwa hiyo argument ya huyu z wetu itakuwa ni tan ya inverse ya negative 1, ambayo ni sawa na 135 degrees. Ya tuishie hapo eh. So you can plus 2 pi plus 360 pia ni jibu, plus 720 kama nilivyosema kule nyuma eh. Lakini kwa leo tuishie tu hapa. In the coming tutorials ndo tutaziona hizo. Let's see another example. So example ya pili ni hii, anasema given that, tuseme solution, umepewa z ni sawa na 1 over w eh. What is the relationship between their arguments? So argument ya z itakuwa sasa tuna argument ya 1 over w kwa sababu si zinafanana. Lakini sasa kumbuka tulisema argument ya z1 over z2 ni sasa na argument ya z1 minus argument ya z2, si ndio? Kwa hiyo huyu argument ya 1 over w ni sasa na uchukue argument ya 1 minus argument ya w, si ndio? Sasa 1 ni nini? 1 ni sawa naseme 1 plus 0i, si ndio? Kwa hiyo argument ya 1 itakuwa ni sawa na tan inverse ya 0 over 1, si ndio? Y over x, ambayo ni tan inverse ya 0 ambayo ni sawa na 0. Kwa hiyo argument ya z ni sawa na argument ya 1 ambayo tumeona ni 0 minus argument ya w. So finally now argument ya z itakuwa ni 0 minus u na baki na negative argument ya w. Kwa hiyo nataka relationship between argument ya z and w ni hiyo. I think inatosha. Let me say see you in the next tutorial.